Tumeona hivyo kwenye maisha yetu ukitutendea mambo ambayo hayawezekani. Tumeona mkono wako hata kwenye kanisa lako ukifanya mambo ambayo hayawezekani. Hakika Mungu, hakuna usiloliweza. Unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote. Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu hata leo yapo mengi sana ambayo unayaweza, ambayo unakwenda kuyamaliza kwenye maisha yetu. Nasi tunakushukuru kwa sababu ndivyo ilivyokupendeza. Asante kwa kibali chako, tumeweza kufika mahali hapa kuja kusikia tena habari zako. Tunakupenda Yesu, tunakupenda sana na tutaendelea kukupenda siku zote. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Tunamshukuru Mungu, ni Ijumaa nyingine nzuri kabisa ambayo Bwana ametupa tena kibali tuwepo mbele zake kwa ajili ya kusikia kutoka kwake na kwa ajili ya kupokea kutoka kwake. Haleluya. Haleluya. Leo tutakwenda kujifunza kidogo. Tunaendelea na masomo yetu ya ni Yesu tu. Sema ni Yesu tu. Sema ni Yesu tu. Wiki iliyopita tulijifunza kuhusu Yesu tu kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Haleluya. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya agizo lake la kusoma Biblia. Wangapi tumeshaanza kulifanyia kazi? Wangapi tumeanza kulifanyia kazi? Amen. Mungu akubariki sana, endelea kulifanyia kazi na utaona matokeo mazuri kabisa. Sasa leo tunakwenda kujifunza kuhusu Yesu wa kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Sema Yesu katika kitabu cha Mwanzo. Sema Yesu katika kitabu cha Mwanzo. Si tumesoma kitabu cha Mwanzo eh? Haleluya. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo Yesu habari zake ziko pale. Amen. Na kama tulivyosoma kwenye wiki iliyopita kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tuliona pale mwanzo kabisa anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, si ndio? Hiyo ilikuwa ni kwenye Yohana. Haleluya. Sasa tukija kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mstari wa kwanza kabisa pale sura ya kwanza, tunaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza, tena ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Nuru ni nani? Nuru ni nani? Nuru ni nani? Ni Yesu. Lakini Mungu alisema nini? Neno. Neno ni nani? Pasipo Yesu hakikufanyika chochote. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Haleluya. Sema Yesu katika kitabu cha Mwanzo. Sasa kitabu cha Mwanzo kina mambo mengi. Kwa wale tuliokisoma, kitabu cha Mwanzo kina vitu vingi. Kwanza kina sura ngapi? 50, si ndio? Kina sura 50. Kitabu cha Mwanzo kina sura 50, lakini kina washiriki wakuu wale sisi tunahitaji washiriki wakuu wa kitabu cha Mwanzo, wale ambao ndio wabeba story ya kitabu cha Mwanzo, si ndio? Kwanza yuko Mungu mwenyewe ambaye tunampata kwenye sura ya kwanza pale na ya pili wakati anafanya uumbaji, si ndio? Kwa hiyo tuna Mungu mwenyewe pale, halafu tukitoka pale tunaingia tunakutana na nani? Adamu na Eva baada ya kuumbwa, si ndio? Tunakubaliana tunakuwa tumesoma, tunakutana na Adamu na Eva pale, lakini ukitoka pale ukaingia sura ya tatu unakutana na nani? Shetani anarudi, ndio anaanza habari zake zinaanza kusikika pale wakati anaenda kumdanganya Eva. Haleluya. Haleluya. Ukitoka kwa shetani pale ukiendelea mbele unakutana na watoto wa Adamu na Eva ambao ni Kaini na Abeli. Habari zao utazipata pale walipomtolea Mungu sadaka mpaka wakaenda hapo wakafanya wakaoneana wivu wakauana hapo sura ya 4. Ukitoka sura ya 4 habari za Kaini na Abeli, tunaendelea kwenye habari za nani? Kwenye sura ya 5. Sura ya 5 tunakutana na habari za uzao wa Adamu. Tunakumbuka hapo Adamu akamzaa Seti, Seti akamzaa Enoshi, Enoshi akamzaa akamzaa. Tuliona huo ukoo wa Adamu hapo? Wangapi wameuona? Wangapi wameuona? Haleluya. Kwa ukitoka hapo unaenda utakutana na habari za Nuhu na safina. Ukitoka kwenye Nuhu na safina.
Safina, utakuja utakutana habari za Ibrahimu pale. Ukitoka kwenye habari za Ibrahimu utakutana na habari za Isaka pale. Ukitoka habari za Isaka unakutana na habari za nani? Za Yakobo pale. Ukitoka habari za Yakobo unakutana na nani? Habari za Yusufu na ndugu zake pale. Haleluya. Kwa hiyo unaona kuna habari hizo tunazo, tuna Adamu na Eva, tuna Kaini na Abeli, tuna Nuhu, tuna Ibrahimu, tuna Isaka, tuna Yakobo, tuna kina Yosefu, tuna Yusufu hao hapo. Lakini kuna wengine wadogo wadogo kina Lutu na mke wake hapo wameingia ingia humo. Lakini hasa wakubwa ambao wamezungumziwa kwa parefu sana ni hao ambao kuna mafundisho yao mengi sana, Adamu na Eva, alafu akaja Kaini na Abeli, alafu akaja Nuhu na Safina, alafu akaja Ibrahimu na ishu zake pale kuhana mtoto mpaka akaenda kupata mtoto, akaambiwa toa mtoto, akafanya hizo zote. Alafu pale Ibrahimu akampata Isaka, Isaka akaoa Rebeka, Rebeka akampata Esau na Yakobo, Yakobo akaenda wakafanya ilivyofanyika. Yakobo akaenda akaoa kwa mjomba wake kule Labani, akampata Lea na Rachel, akapata watoto wake 12 pale na masuria wengine. Haleluya, amen. Mpigie makofi kitabu cha Mwanzo. So, kitabu cha Mwanzo kama kinavyoitwa Mwanzo ni mwanzo wa mambo mengi. Ni mwanzo wa mambo mengi. Ukisoma hapo mwanzo ndio uumbaji ulianzia pale. Haleluya. Uumbaji ndio ulianzia pale, lakini pale Mungu ndio alipoanza kutoa kazi kwa watu. Baada ya kumuumba Adamu akatengeneza na bustani ya Edeni, akamwambia Adamu sasa kalime hii bustani, si ndio? Akamwambia kalime bustani, maana alimpa kazi. Maana Mungu ni mfanyakazi. Haleluya. Mungu ni mfanyakazi mzuri sana. Mfanyakazi mzuri sana. Ndio maana hapa akasema mstari wa sura ya pili mstari wa kwanza akasema Mungu akamaliza kazi yake siku ya sita, siku ya saba akapumzika baada ya kumaliza kazi. Kwa hiyo Mungu ni mfanyakazi. Mpigie Mungu mfanyakazi makofi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni mwanzo, kama nilivyosema, ni mwanzo wa mambo mengi, ni mwanzo wa kusikia habari za uumbaji, wa kufanya kazi, lakini ni mwanzo wa dhambi, si ndio? Ni mwanzo wa hapa habari za dhambi ndio zimeanzia pale. Wakati Mungu anasema ile sura ya pili pale akamwambia ili tunda la mti wa mema na mabaya usile, ukila uta. Amen. Ndipo Mungu anaposema sheria zake, usi, uki, uta. Haleluya. Sema usi, usi, uki, uta. Umeelewa hapo? Alimwambia usile tunda la mti wa katikati, ukila utakufa. Na ndivyo dhambi ilivyo tunaposema usivunje amri ya Mungu. Ukivunja hutakufa kimwili, lakini kiroho unakufa. Amen. Tuko pamoja mpaka hapo? Sema kitabu cha Mwanzo. Sema kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo hapo ndio mwanzo, kama nilivyosema, mambo mengi, hata laana hizi inasema mtu kuvunja vifungo vya laana. Laana zilianza pale. Baada ya Adamu na Eva kukosa, Mungu aliachilia laana pale, akamwambia wewe nyoka utaenda kwa tumbo, wewe utafanya kazi kwa jasho, wewe utakuwa na uchungu sana, utazaa kwa uchungu. Laana zilianza pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hata uongo, hata roho ya uongo ilianza pale pale. Udanganyifu, tapeli ulianza pale pale. Haleluya. So hicho ni kitabu cha Mwanzo. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo kuna mambo mengi sana, lakini katika hayo yote mengi sana tuna sifa kadhaa za Mungu zilizoko pale. Nitazisoma haraka haraka kabla tujaenda kuona Yesu katika kitabu cha Mwanzo. Amina. Pale tumeona kwanza, tunajua Mungu ana nafsi ngapi? Mungu ana nafsi ngapi? Tatu, ambayo ni nani? Kwenye kitabu cha Mwanzo wameonekana. Kwenye kitabu cha Mwanzo wameonekana. Wameonekana pale mwanzo kabisa. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hapo ni watu watatu Hizo ni nafsi tatu za Mungu zimeshazungumziwa hapo. Mungu Baba aliyeumba, Roho Mtakatifu alikuwa ametulia juu ya maji anasubiri apewe kazi. Baada ya Mungu kusema neno, Yesu mwenyewe, kazi ikaendelea, uumbaji ukaanza. Haleluya. Tuko wote mpaka hapo, watoto wa Mungu wazuri. Haleluya sana. Kwa hiyo tunaona kazi ya kwanza pale ya Mungu, alifanya uumbaji. Mungu amefanya uumbaji pale kama tulivyoona. Hizi nitazisoma zimechanganyika changanyika, haziko katika mpangilio, ila nitazipeleka haraka kwa sababu tunataka tupate tu picha halisia kidogo ya kitabu cha Mwanzo. Amina. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu ni muumbaji, lakini Mungu ni muonaji, anaona. Haleluya, anaona. Aliona dunia ilikuwa ukiwa na utupu, akaamua kuijaza vitu. Aliona. Aliona wakati kina shetani anamdanganya pale Adamu na Eva akafanya ile dhambi. Aliona, ndio maana akaja akamwambia mko wapi nyie? Maana alikuwa ashawaona jamaa washachemsha hawa. Amen. Aliona, anaona. Hata ukiangalia kwenye ile story ya nani yule mamake Ishmaeli anaitwa nani? Mamake Ishmaeli anaitwa nani? Hajiri. Alimuona akasema ile Eli Roi, Mungu aonaye. Mungu aonaye. Kwa hiyo anaona, anaona wakati Farao akachukua mke wa Ibrahimu, alimuona akamwambia wewe mke wa mtu unapeleka wapi wewe? Alimuona. Haleluya. Wakati Labani anamnyima Yakobo mshahara, mpaka Mungu akamtengenezea mpango wa kutengeneza wale marakaraka wale wenye milialia na makarakaraka. Aliona kwamba huyu anadhulumiwa huko, aliona. Mwambie mwenzako aliona. Mwambie aliona. Kwa hiyo hata issues zako zote za zote kwenye maisha yako Mungu anaziona. Amen. Mungu anaziona. Kwa hiyo Mungu anaona, lakini ana nguvu. Mungu ni mtawala, Mungu ni mtakatifu. Kwenye hapo kwenye Mwanzo sasa tunaona hayo mambo yote. Ni Mungu mwenye upendo, ule upendo wa kibaba. Ule upendo wa kibaba. Lakini ni Mungu ambaye anaenda na wakati. Mungu anafanya mambo yake kwa wakati. Haleluya. Lakini tunaona pia ni Mungu anayeweza yote. Wakati malaika yule alipoenda kwa Sara, Sara akaambiwa unapata mtoto, akacheka pale kidogo. Akamwambia, je, kuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu? Halipo. Hiyo ni kukwambia Mungu anaweza yote. Tunaona hapo. Lakini tunasema Mungu ni mtu wa vicheko. Haleluya. Mungu anaachilia vicheko kama ambavyo alimwachilia Sara. Naamini na wewe leo unakwenda kuachiliwa kicheko katika jina la Yesu. Amina. Na kuna mwingine ni wakati wake leo, yuko kwenye wakati. Sema yuko kwenye wakati. Sema yuko kwenye wakati. Kwa hiyo kwa sababu uko kwenye wakati, kuna mambo ya wakati huu wa leo, wakati huu wa sasa yatakufikia leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa sababu kwenye hii ibada ni wakati ambao Mungu ameuweka, na katika wakati huu kuna mambo ameyapanga kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kanisa. Kwa sababu tuko kwenye wakati, tutarajia kwamba tutakutana na mambo ya wakati. Amen. Unaamini hilo? Kwa hiyo amini kwamba leo kuna kicheko kwa ajili yako kama ambavyo kilikuwepo kicheko kwa Sara. Lakini pia ni Mungu anayetoa majibu. Sema ni Mungu anayetoa majibu. Wakati Farao anataka tafsiriwe ile ndoto, Yusufu alimwambia Mungu atakupa majibu ya hii ndoto yako, ataachilia majibu kwa amani. Kwa hiyo Mungu na wewe leo atakupa majibu ya maswali yako ulionayo na ndoto zako ambazo hujui majibu yake. Leo utapata majibu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kama ambavyo ukisoma kwenye Mwanzo 41 hapo mstari wa 15 mpaka 16 utaona hayo mambo ya Mungu anayejibu. Lakini Mungu anabariki, ni Mungu anayebariki kama ambavyo unaona alimbariki Ibrahimu. Ukiona kule kwenye Mwanzo 48 unamwona Yakobo akiachilia maneno pale anasema Mungu akubariki sana. Ni Mungu anayebariki. Lakini hata pale Mwanzo kabisa mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, akawaambia wakazae na kuongezeka, aliwabariki. Kwa hiyo ni Mungu anayebariki. Unaamini leo kuna baraka kwa ajili yako? Unaamini kuna baraka kwa ajili yako siku ya leo? Unaamini iko baraka kwa ajili yako siku ya leo? Kwa hiyo Mungu anabariki, lakini Mungu ni mvumilivu sana, mvumilivu sana. Sema haleluya. Kwa sababu Adamu na Eva walipofanya yale madudu pale, ingekuwa ni mwingine pale angewashughulikia vibaya sana, si ndio? Kwa sababu alishawaambia usi, uki, uta, alafu wao wakaa. Sasa kilichokuwa kinafanya ni nini? Si Wakala. Kwa hiyo alichokuwa anatakiwa wapate ni nini? Kifo, si ndio? Tunakubaliana hapo? Lakini walikufa. Mungu alihurumia. Ndivyo hivyo hivyo tunapotenda dhambi, tunatakiwa ukifanya dhambi ufe. Ukifanya dhambi ufe. Lakini Mungu akaona hapana, hatujafa. Tunafanya dhambi, anatuachia muda wa kutubu ili tusipotee. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima. Mungu anataka tuwe na uzima wa milele, hataki tupotee. Ndio maana ile aliiweka pale, lakini baadaye nafikiri alikuja akaifikiria kidogo, hao jamani, tuwaondoa imeisha hii. Kwani Mungu mvumilivu, alafu anatuhurumia. Tunakubali hapo? Sasa hizi sifa za Mungu hizi ninazozisema ndizo hizo sifa ambazo Yesu amezibeba. Maana hata Yesu ni Mungu. Amen. Maana hata Yesu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Yesu huyu ni muumbaji, anaona yote, anaweza yote, ana upendo ule wa kweli, lakini anaenda na wakati, anaweza yote, anaachilia vicheko. Amina. Tumeona aliachilia vicheko kwa wagonjwa huko waliokuwa wanaumwa akawaponya, ni vicheko vile. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja, lakini ni mvumilivu, yani anatuvumilia sana, hatuchoki pamoja na makwarukwaru yetu, lakini bado anatuvumilia na anatubariki sana. Lakini tunaona pia ni Mungu anapenda mawasiliano. Mungu anapenda mawasiliano. Kuna mtu ambaye hapendi mawasiliano hapo? Kuna mtu ambaye hana simu? Nani hana simu? Aha, labda watoto. Kwa kama una simu maana unapenda mawasiliano, si ndio? Amen. Kama unapenda mawasiliano na Mungu anapenda mawasiliano hivyo hivyo. Haleluya. Na ni anapenda mawasiliano na anapenda kushirikisha. Sema anapenda kushirikisha. Sema anapenda kushirikisha. Ndio maana pale wakati anataka kumuumba Adamu alisema, akaenda akawaambia wenzake, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sasa alienda kuwashirikisha, si ndio? Na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Alikuwa anawaambia na kina nani na tumfanye? Anawaambia kina nani pale? Alikuwa anawaambia kina nani? Alikuwa anawaambia Yesu na nani? Na Roho Mtakatifu, na tumfanye mtu kwa sura. Alikuwa na uwezo akaamua tu akamfanya yule mtu pale papa akamaliza, lakini aliwashirikisha, na tumfanye mtu kwa sura. Kwani unapenda kushirikisha mke wako, penda kushirikisha watoto wako mipango yako. Haleluya. Amen. Kama Mungu anashirikisha na sisi tushirikishe. Katika kushirikisha unapata na mawazo mengine. Haleluya. Kwa hiyo kama tulivyosema Mungu anajua yote, lakini ana hekima, hekima ya hali ya juu. Anafanya mambo yake kwa usahihi, habahatishi. Anafanya mambo yake kwa usahihi. Hizi ni sifa ambazo na ndizo alizo nazo Yesu, ambaye Yesu ni Mungu. Tunakubaliana mpaka hapo? Kwa hiyo ana hekima, na hiyo hekima ndio ambayo unaona alianza kuonekana kwa nani? Kwa Yusufu. Mpaka Farao akasema huyu mtu mwenye hekima namna hii na hatujawahi kumuona. Lakini kama nilivyosema, Mungu anafanya kazi, lakini Mungu ni mtaalamu wa wataalamu, very professional. Amen. Mungu ni mtaalamu wa wataalamu, tunakubaliana? Mungu ni mtaalamu wa wataalamu, tunakubaliana? Amina. Umeshaona picha ya mwanadamu humu ndani? Umeshaangalia, acha hii picha ya nje, ushaangalia kwenye biology picha ya mwanadamu kwa ndani, ubongo wake ulivyokaa. Umeshauangalia ubongo wa mwanadamu ulivyokaa? Anakwambia hapa ni sehemu ya umeme wa moyo, hapa ni sehemu ya meno, hapa si ni sehemu ya nini, hapa si sehemu ya nini. Vitu vyote ubongo, kila kitu kina kisehemu chake huko. Umeshaangalia picha ya mwanadamu kwa ndani? Haleluya. Umeshaangalia jinsi ule utumbo mpana unapopishana na utumbo mwembamba katikati hapo. Huyu anapokaa hivi alafu yule amejikusanya kusanya hapo. Ushaangalia picha ya mwanadamu kwa ndani? Umeshaangalia ule uti wa mgongo ulivyokaa na zile pingili zake ulivyokaa, alafu haujanyoka umebendi kidogo hivi. Mungu akajua huyu lazima niubendishe kidogo, nikimfanya namna hiyo anaweza akavunjika. Akaufanya ukabendi kidogo hivi. Ushaangalia picha ya mwanadamu kwa ndani? Umeshaangalia mishipa inavyoshuka mpaka yote inaenda kusimama, inaenda kuishia kwenye unyayo wa mguu wako. Ukitaka mshipa wa kichwa huku mishipa yote iko chini ya nyayo. Umeshaangalia huo utaalamu? Kuna mtu ana utaalamu kama huyo? Yuko mwenye utaalamu kama huyo? Sema ni Yesu tu. Sema ni Yesu tu, ambaye anasema kwa yeye vyote viliumbwa.
Kwa yeye vyote viliumbwa. Kwa hiyo mchakato wote huu, hii sayansi hali ya juu ni Yesu tu. Pige Yesu makofi na vigelegele. Amen. Mwanadamu ameshajaribu lakini hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu ni mtaalamu wa wataalamu, mtaalamu wa wataalamu. Tunakubaliana nayo? Tunakubaliana. Lakini Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Ndio maana alisema tazama, akaona kila alichokifanya kwamba ni chema. Kila alichokifanya ni nini? Kama sio mwema huwezi kuona vitu vyema kwenye mtu anafanya, kuna kitu chema kinafanyika kama hauna wema ndani. Haleluya. Kama hauna wema ndani huwezi kuona kwamba kuna vyema vinavyofanyika. Ila mtu mwema anaona mambo mema. Amina. Kweli uongo? Kama una wema ndani utaona huu ni wewe, utaona vitu vyema. Ila kama umejaa ubaya utakuwa unaona vibaya vibaya tu, si ndio? Akasema tazama, akaona vyote alivyofanya, tazama ni vyema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Lakini hizi zote ni habari ziko kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini pia ni Mungu wa utaratibu, Mungu wa utaratibu. Sema Mungu wa utaratibu. Sema Mungu wa utaratibu. Unaona siku ya kwanza alianza na utaratibu, akaumba hiki, akaenda akaumba hiki, akaenda akaumba hiki. Anaenda mambo yake kwa utaratibu. Sema kwa utaratibu. Kwa hiyo na sisi tuishi maisha ya utaratibu. Haleluya. Amen. Sema maisha ya utaratibu. Kwa hiyo tuishi maisha ya utaratibu. Haya ni baadhi tu ya mambo, yako mengi sana ambayo yanaelezea sifa za Mungu hapo, ni nyingi sana. Na hizo sifa za Mungu kama nilivyosema ndizo sifa za Yesu ambayo tunaringa naye mwaka huu kwamba ni Yesu tu. Maana Yesu ni Mungu. Kwa sifa za Mungu ni sifa zake. Amen. Tunakubaliana na hayo? Anayekubaliana na punge mkono hivi, ampungie Yesu, ambie Yesu tunakubali zote ni sifa zako wewe. Hizi zote ni za kwako Yesu, na mimi ninakukubali kwa jinsi ambavyo unaweza. Haya mambo yote ni ya ajabu sana na yanashangaza kama nini. Amina. Amen. Mwambie mwenzako hivi kuna watu wanajua zile kwenye simu wanaonyeshaga location. Sio habari za location. Kwenye simu yako ushaona unaambiwa onyesha location yako, si ndio? Tunafahamu hizo habari za location. Kiswahili chake ni nini? Location.
Eneo.
Mahali. Mahali husika, si ndio? Location. Ndio maana hata sasa hivi serikali imesema kila mtu aweke hizi namba za nyumba kwa ajili ya kulocate watu wako wapi. Wakiona namba 4 unajua hii namba 4 mtaa fulani ni kwa fulani. Amina. Location. Ukienda kwenye Google ile na search juu kwa juu ile, ukiweka zile ukakaa pale wanakulocate kwa zile point zao, zile GPS points hizi, wakienda wanakulocate, wanajua fulani ni sehemu fulani. Na siku hizi wameongeza zaidi, wanaweza wakakulocate alafu wakakushusha mpaka wakakuta sehemu yako na wakajua mambo yote yanayoendelea hapo kwako. Watakuona visa anatembea, wanafyeka kule. Mtu akiamua kuangalia anaweza akavuta tu, nini kinaendelea mpaka akakiona. Si ndio sasa tunavyosema? Haleluya. Amen. Kwa hiyo unasema location. Kwa hiyo hapa sasa hivi uko kwenye location sahihi. Amina. Muda huu, wakati huu uko kwenye location sahihi. Tunakubaliana hapo? Kuna mtu uko kwenye location sahihi au location umekosea njia? Umekosea njia ama uko kwenye location sahihi kwa muda huu? Uko kwenye location sahihi muda huu, si ndio? Kama uko kwenye location sahihi muda huu, basi ujue uko kwenye location sahihi na Mungu atakuallocate. Haleluya. Kuallocate ni nini kwa Kiswahili? Atakufanyaje? Kuallocate, allocation. Haleluya. Ukiwa sehemu sahihi Mungu anakuallocate. Mungu anapotaka kumallocate mtu, yani kukuona uliko, kukufikia ili akupe chochote, anakuangalia uko kwenye right location ili niweze kukuallocate, alafu nikupe your allocations. Haleluya. Amen. Ukiwa kwenye sehemu sahihi, Mungu anajua sasa hivi unatakiwa uwepo ibadani. Right location. Kwenye right location kuna allocations za Mungu. Haleluya. Kwa sababu uko kwenye right location sasa hivi, tarajia kukutana your allocations katika jina la Yesu. Mungu atakuallocate. Akikuallocate ataachia allocations zake kwa ajili yako, kwenye afya, kwenye nini, ataenda kwa allocate. Ataallocate, ataallocate, Atagusa hapa, atagusa hapa, kwa sababu uko kwenye right location. Naongea na mtu ambaye uko kwenye right location mahali hapa. Uko kwenye right location, jipigie makofi na vigelegele. Okay, sasa Mwanzo, habari za Yesu zilianza kutangazwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo zilianza kutangazwa pale, nitaenda kwa kifupi haraka haraka. Na sehemu ya kwanza kabisa ambayo tunaweza tukasema ilisemwa pale ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, pale tunaanza kuona Yesu akianza tunaanza kuona habari zake zikisemwa hapo kwa namna hiyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 nasema, mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nao utaponda kisigino. Nami nitaweka uadui kati yako wewe na uzao wa huyo mwanamke, nao utakuponda kichwa nawe utamponda kisigino. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo hapo tunaanza kuona baada ya shetani kumdanganya Adamu na Eva, ule mpango Mungu wa utaratibu akawa ameshatengeneza utaratibu mwingine kwamba kuna uzao wa mwanamke utakao kuja kukupiga shetani. Haleluya. Uzao wa mwanamke ambao utamponda kichwa shetani, utamponda kichwa nyoka. Manake pale alikuja kwa sura ya nyoka, si ndio? Kwa hiyo kuna uzao wa mwanamke, akamwambia shetani, umedanganya watu hawa, lakini kuna uzao wa mwanamke, kuna mbegu. Kwa Kiingereza wanasema seed. Kuna mbegu itaingia kwa mwanamke na yule mwanamke atatoa hiyo mbegu itakayozaliwa itakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Haleluya. Lakini ukija kwenye Luka 10:19, Yesu akawaambia, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na wala kila kitakachokudhuru. Tumepewa mamlaka na Yesu ambaye ndio Yesu yule aliyetangaza pale mwanzo kwamba uzao wa mwanamke utakuja utakuponda kichwa. Na Yesu akaja akaongezea, akapiga msumari kabisa, nimewapa mamlaka wakanyageni vichwa. Amen. Haleluya. Tuko wote mpaka hapo? Unanielewa kidogo? Unanielewa? Kuna mtu ananielewa kidogo? Kama ananielewa kidogo, alau apunge kidogo. Anasema pale, nitaweka uadui kati yako wewe na nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Huyo mwanamke ambaye tukija kumsoma huku kwenye Agano Jipya ni Mariamu ambaye alikuja akamzaa Yesu, ambaye ule uzao wa Yesu ukawa ni adui wa shetani. Amen. Na sisi ni adui wa nani? Ni maadui wa nani? Wa shetani. Na Yesu akasema muwakanyage hao shetani na nge, tuwakanyage kama ambavyo huku Mungu alisema watamkanyaga shetani. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaweza kuona habari za ujio wa Yesu umeanza kusemwa baada ya ile dhambi, mwanadamu kuanguka katika dhambi ile ya kutokutii. Tunaanza kuona Mungu akianza kusema habari za kuja kwa Yesu, kwamba Yesu atakuja na wewe shetani huyo Yesu atakushughulikia. Na tunaona jinsi anavyomshughulikia. Mpigie Yesu makofi na vigelegele kama umeelewa hapo. Kwa hiyo tunaona hapo. Lakini ukiangalia pia kwenye ile Isaka, Abrahamu na Isaka, wakati Mungu anamwambia Ibrahimu aende akamtoe Isaka sadaka, si ndio? Haleluya. Wakati Ibrahimu anaambiwa na Mungu, nenda ukamtoe mwanao sadaka ya kuteketezwa. Mungu alimjaribu pale. Alipoenda pale, Ibrahimu alienda akatii. Akaenda na Isaka, akaandaa ile madhabahu, akamweka Isaka pale. Wakati anataka amchinje, Mungu akamwambia Ibrahimu, nimeona na nimejua kwamba unanipenda na kuniamini. Ageuka nyuma uone mwana kondoo. Sema mwana kondoo. Sema mwana kondoo. Tuliona wiki iliyopita Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Mwana kondoo aliyekuja kufanya replacement, aliyekuja kukaa badala ya mimi kufa, yeye akafa kwa ajili yangu. Amen. Badala ya Isaka kufa, Ibrahimu alichinja mwana kondoo. Badala ya mimi kufa kwa dhambi zangu, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Umeelewa mpaka hapo kwamba Yesu alishaanza kuzungumziwa kwenye kitabu cha Mwanzo? Kuna mtu ameelewa hilo? Kuna mtu amelipata hilo? Kwa hiyo hizi habari zilianza hivyo. Kwa hiyo pale Mungu alikuwa anaonyesha linalokuja baadaye, yeye kama baba Mwanawe afe kwa niaba ya wengine ili wengine wasife. Mpungie Yesu makofi kama mpungie mkono namna hii kama umeelewa. Kwa hivyo Yesu alikuja pale, tunaona badala ya Isaka kufa, Mungu akamleta mwanakondoo akamsubstitute Isaka. Kwa hiyo akaenda kuchinjwa yeye badala ya Isaka. Kabla ya Yesu dhambi zetu zilikuwa kama nilivyosema, usi, uki, uta. Si ndio? Usi, uki, uta. Kwa hiyo ile utakufa ilikuwepo pale, lakini kwa sababu kama Isaka ilikuwa afe pale tayari, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akamwambia geuka nyuma, kuna mwana kondoo, chinja wewe mwana kondoo, mwache Isaka. Amina. Hii ilikuwa ni picha ya mimi na wewe, kwa sababu ya zile dhambi ilikuwa tunapaswa tuchinjwe. Amen. Lakini Mungu akasema hapana, wewe mwana kondoo uchinjwe wewe, alafu huyu mwanangu aendelee kutembea kwenye maisha. Amina. Tunatembea kwa sababu Yesu alikubali kuchinjwa ili sisi tusichinjwe. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo tunaona hizo ni habari za Yesu zishaanza kuzungumziwa huko kwenye kitabu cha Mwanzo. Umeweza kuonaona kidogo kwamba zilikuwepo. Zilikuwepo, zilikuwepo. Zilikuwepo, zilikuwepo. Ukiangalia pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, wanasema Adamu alipofanya ile kosa baada ya kula ile tunda akampa na mumewe Eva alipokula akampa na mumewe naye akala. Mungu akaja bustanini jioni jioni akaambia, wewe Adamu na Eva mko wapi? Tumejificha, tumejificha, tunaogopa uso wako. Kwa nini? Maana tuko uchi. Tuko uchi. Mungu akawauliza, nani amewaambia mko uchi? Siku zote kwani walikuwa wanavaa nguo? Sio walikuwa wako uchi. Sasa siku hiyo imekuwaje wakajishtuka kwamba wako uchi? Dhambi. Dhambi inakufanya ujione uko uchi. Haleluya. Ukifanya dhambi unajiona mtupu. Nani ambaye ameshafanya dhambi afu akajiona yani nimekuwa yani unaona kama kila mtu anakuona, yani unaona kama kila mtu anaona umefanya hivyo, unaona kila mtu anaona kama jamaa ameniona, nimetoka kuzini na ameniona, nimeiba. Unaona kama kila mtu anakuona, unakuwa uko uchi. Kwa nini? Kwa sababu mbele za Mungu uko uchi. Amina. Amen. Amen. Kwa maana akasema ni tuko uchi. Akamwambia nani amekwambia uko uchi? Dhambi. Aliambia usi uki. Sasa alifanya nini? Ile uki akaifanya. Ukishafanya uki uko uchi. Ukitaka usiwe uchi, usi. Ukiishi kwenye maisha ya usi, wewe yani unapita ukiwa unajiamini kabisa, yani una wasiwasi. Na ukiona umefanya uki, unakimbia haraka, ambia Mungu nisamehe, nioshe, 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 ili nipite tena barabarani nikiwa najiamini. Amen. Usikae na dhambi. Dhambi inafanya unakuwa uchi. Dhambi inafanya mtu unakuwa uchi mbele ya Mungu. Unaweza kuona mtu amevaa nguo lakini kweli mbele ya Mungu yuko uchi. Hamna kitu. Na hata yeye mwenyewe anajijua kwamba niko uchi. Anaona kila mtu ananichukulia. Mwambie mwenzako dhambi mbaya. Mwambie dhambi mbaya. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo. Kama ukiangalia pale sura ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25 anasema baada ya anasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mume na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Baada ya kuumbwa, wakati hamna hawajafanya dhambi, walikuwa uchi na mkewe, wanatembea kwenye simba, wanaenda tu, wala hawakuona haya. Ngoja wale lile tunda, aibu ikaingia. Tuko uchi, tuko uchi, tukajificha. Haleluya. Amen. Sasa ukiangalia sasa hapo, kwa hiyo hapo Mungu alifanya hivyo. Sura ya 3 mstari wa 11 akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11 anasema, nani alikwambia huu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti ule niliokuagiza usiale? Nani akakwambia uko uchi? Umefanya dhambi. Nani akakwambia uko uchi? Dhambi ndio inakwambia kwamba uko uchi. Haleluya. Amen. Sasa hizo habari za uchi zikaendelea hapo. Sasa zikiendelea hapo, ukija kwenye Yohana huku Anafanya nini? Anasulubiwa ile baada ya kutoa ile substitute, alivyoni substitute mimi na wewe kwa yule mwanakondoo pale, yule mwanakondoo yule ambaye ndio akawa ameenda kuchinjwa. Alienda kuchinjwa pale msalabani, si ndio? Amen. Sasa hawa walipofanya dhambi walibaki uchi. Na walipobaki uchi, Mungu ilimlazimu awatengenezee mavazi ya ngozi. Amen. Sasa ile ngozi ilitoka wapi? Ile ngozi ni kusema kwamba Mungu ilibidi akamate mnyama achinje apate ngozi awavalishe Adamu na Eva. Tunakubaliana mpaka hapo? Tunakubaliana. Ile ngozi alitoa wapi? Si kwa wanyama ambao alikuwa ameumba. Akakamata akachinja, wakapata ngozi wakafunika ili wasibaki uchi. Haleluya. Haleluya. Sema ngozi. Kwa hiyo alichinja ili kufunika uchi. Na Yesu alikuja kufa, alichinjwa ili atufunike uchi wa dhambi. Amen. Tunaelewa hapo? Yesu alichinja akapata ngozi akatufunika, akamfunika Adamu na Eva kwa sababu walikuwa wako uchi. Dhambi ishawacha wazi. Na Yesu alikuja, na ukumbuke alipochinjwa, alipowekwa pale msalabani, alisulubiwa akiwa uchi. Kuwa ule uchi wa dhambi ili sisi tufunikwe tusibaki uchi. Kuna mtu anampenda Yesu hapa? Kuna mtu anampenda Yesu hapa? Kuna mtu anampenda Yesu hapa? Umeelewa kazi aliyofanya Yesu? Kwa hiyo Yesu anafanya kazi ya kufunika uchi wetu, uchi wa dhambi. Ndio maana naambiwa mkimbilie Yesu. Mkimbilie Yesu. Ukikimbia kwa Yesu anakufunika ule uchi wa dhambi ule, anakufunika, unabakia sasa anapokutakasa. Na yule unaona alimwaga damu ya mnyama ili apate ngozi. Na Yesu damu yake ilimwagika pale, na ile ngozi ilifunika tu huku nje, lakini ndani dhambi bado ilikuwa inaendelea kufanya hivi. Haleluya. Ilikuwa inaendelea kupumua. Ila alifunika tu yale maeneo, lakini humu ndani dhambi ilikuwa inaendelea kupumua. Lakini Yesu alipokuja, ile damu ikamwagika, ikaenda yenyewe haikufunika nje, maana nje tulikuwa tushaanza kuvaa nguo, ikaenda kufunika ndani, ikaenda kusafisha humo ndani ili dhambi iache kupumua. Haleluya. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Amen. Kwa hiyo Yesu alishaanza kuzungumzia habari zake kwenye kitabu cha Mwanzo. Umemuona? Umemuona? Ehe. Kwa hiyo hivyo, na baada ya Adamu Mungu kufanya ile makosa pale, Mungu akamwambia Adamu, mstari wa 18 anasema michongoma na miba itakuzalia. Sema michongoma na miba. Sema michongoma na miba. Mstari wa 17 anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku za maisha, siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, na utakula mboga za nchi. Sema michongoma na miba. Sema michongoma na miba. Hivi kwa Yesu tunasema ushakutana na michongoma na miba? Eh? Kuja kutana nayo. Yesu alivikwa michongoma na miba kichwani, usisahau. Usisahau alipigwa michongoma ile taji ya miba. Alikuwa anatusaidia bado kufuta zile laana za michongoma na miba. Oh Yesu, wewe pokea sifa zako milele. Haleluya. Amen. Asema mstari wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe u mavumbi wewe, nao mavumbini utarudi. Maana u mavumbi na mavumbini utarudi. Mwanadamu alitolewa kwenye, alitengenezwa kwenye mavumbi. Mwanadamu wa kwanza alishindwa na kifo. Kifo kilimweza. Kifo kilimweza. Haleluya. Kifo kilimweza. Hii hapa ukiona hapo sasa, ila Yesu ambaye ndio Adamu wa pili, anaitwa Adamu wa pili. Adamu wa pili kifo hakikumweza. Haleluya. Kifo hakikumweza. Sasa ukiangalia hapo anasema wale walifanya kosa, kosa lao Lilikuwa ni kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na ambao waliambiwa wasile. Haleluya! Sema mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Manake mtu unaweza ukayajua mema na mabaya, si ndio? Unayajua kama watoto, anajua kabisa hii ni mbaya, ila inakuja kuwa mbaya pale unapo act ule ubaya. Amina. Wakati Mungu anamwambia Adamu usile hili tunda, ukila utakufa. Si alijua kwamba huu mti ni mbaya? Si alijua? Lakini bado alikuwa anaendelea na maisha yake vizuri, kama ambavyo unaweza ukajua kuiba ni vibaya. Unaenda maisha yako vizuri. The day unaiba. Sasa wewe tunasema umeshajua kuiba ni nini. Umeingia kwenye wizi, ndio? Haleluya. Haleluya. Ehe, sasa nirudi hapo. Kwa hiyo nilikuwa hapo mwanzo kabla ya hapo. Kufa kwa Adamu kwenye mavumbi, mavumbini utarudi. Nimesema kosa lao lilikuwa ni kula tunda kwenye ule mti wa mema na mabaya. Baada ya ile dhambi pale, Mungu akasema Adamu, akatoa zile adhabu zake. Wewe mwanamke utakuwa na uchungu. Unakumbuka hiyo pointi hapo? Ngoja nikusomee kidogo. Mstari wa 10 anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu. Pointi ya kwanza. Na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Ya pili. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Tatu. Naye atakutawala. Nne. Adhabu za mwanamke hizo. Na utakuwa na uchungu. Yaani kwa wanawake kwa kweli watu wanakuwa wamejaa machungu, wanawake wanajua kubeba machungu, si ndio? Na alianza kuona uchungu. Hata uchungu wa kuzaa aliupata wakati anamzaa Habili na Kaini. Uchungu wa pili aliupata wakati Kaini anaua mtoto wake mwingine, akishuhudia mtoto wake anauawa na ndugu yake kwa uchungu ule. Kuna mtu amenielewa hapo? Kama mama alipata uchungu kwamba kaka mtu anaua mdogo mtu, ilikuwa ni uchungu wa mama. Amen. Ndivyo hivyo hivyo huku Mariamu alipata uchungu walipomuua mwanaye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haya mambo ya mama kupata uchungu yalishaanza huko. Mama akapata, utapata uchungu. Na kweli mama wa Yesu alipata uchungu mwanae wakati wanamuua, anashuhudia wanapomuua. Iliuma, ilikuwa ni uchungu mkali sana. Hivyo. Kwa hiyo aya kaenda hivyo. Kwa hiyo baada ya Adamu pale ile kaambiwa wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Sasa mti wa pili ambao mti wa pili ule ulikuwa ni mti wa kwanza. Mti wa pili ulikuwa ni unaita mti wa uzima. Sema mti wa uzima. Sema mti wa uzima. Sasa Mungu akaona hawa jamaa washakula mti wa kujua mema na mabaya. Nikiwaacha Edeni wataenda kula mti wa uzima, wataishi milele, lakini wataishi katika hali ya dhambi, itaendelea kuwatesa. Maana ule ulikuwa ni mti wa uzima, ukila ule hufi, na unaendelea kuishi tu na yale mateso yako na nini, unaishi nayo hivyo hivyo. Haleluya. Ndio maana akawafukuza, akaamua kuwafukuza kule ili wasije wakala tunda la mti wa uzima wakaishi milele. Akawatoa waondoke bustanini na akaweka makerubi na moto kulinda wasirudi kule. Haleluya. Mpaka atakapokuja yule ambaye mavumbi hayamwezi. Amen. Mpaka atakapokuja yule ambaye mavumbi hayamwezi, kifo hakimwezi. Naye ni nani? Naye ni nani? Ni Yesu. Kwa aliwatoa wasile mti wa uzima, wasije wakaishi katika ile, wataishi milele lakini katika maisha ambayo ni maisha yale ambayo yana dhambi, hayajasafishwa. Kwa hiyo hivyo akaja Yesu. Yesu alikuja kama, akaja kama mwanadamu akaishi, lakini yeye alikufa. Adamu aliambiwa utarudi mavumbini, umetoka mavumbini na mavumbini utarudi. Lakini Yesu alikuja akafa, akaingia kwenye mavumbi, lakini mavumbi hayakumweza. Siku ya tatu akatoka mavumbini akiwa mzima kabisa. Haleluya. Na alipokwenda kule mavumbini, akaenda kwa wale walioko mavumbini, anasema, ukisoma pale anasema akaenda kuamsha waliolala, wale ambao walikuwa wako kule wanamsubiri aje ashinde mauti ili na wenyewe watoke watakatifu wa Mungu waende Sababu alikuja mwanaume wanaume ambaye alikishinda kifo. Alikuja kwenye dunia ya dhambi, lakini aliishi bila dhambi. Haleluya. Amen. Adamu alikuwa akiishi kwenye dunia isiyo na dhambi, lakini alishindwa na dhambi. Haleluya. Dunia yake ilikuwa imetengenezwa kwa hakuna dhambi, palikuwa kusafi, lakini dhambi ikamshinda. Lakini akaja mwanaume aitwaye Yesu, akaishi kwenye dunia yenye dhambi, lakini dhambi haikumshinda. Ninaongea na mtu ambaye dhambi inatakiwa isimshinde hapa. Haleluya. Haleluya. Mfano wa Yesu ndio tunatakiwa tuishi. Tuko kwenye dunia iliyojaa dhambi, lakini dhambi haitaki tushinde. Yesu hakushindwa na ardhi. Aliingia akatoka. Na alipotoka akawafuata kina Adamu kule, hao waliokuwa wamelala kule. Anasema ukisoma hapo utaona ile akaenda akawafufua kwenye akatoka na wale waliokuwa wamelala hivyo. Ukisoma hiyo. Haleluya. Kuna mtu ananielewa kidogo hapa habari za Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo? Kuna mtu anaelewa habari za Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo? Umezipata pata kidogo. Kwa hiyo Yesu, kumbe Yesu habari zake zilianza kuzungumzia tangu kitabu cha Mwanzo. Zipo. Amen. Na hivyo ni kwa uchache tu. Ni kwa uchache tu. Kwa hiyo Yesu yupo jamani, na anafanya kazi, na hii mipango yake ilikuwa ili sisi tusiishi kwenye dhambi. Ili alishakubali akafa yeye mwana kondoo akachinjwa ili sisi tusichinjwe. Akaja akaishi kama mwanadamu akafa ili aende akazuie ile kifo cha milele. Haleluya. Ndio maana anasema ukimpata Yesu unapata uzima wa milele. Sasa ndio ukienda nasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa sio ule uzima wa milele ambao ungepatikana kwenye kwenda kula ile tunda la mti wa uzima. Sasa tunamkula Yesu. Ukimkula Yesu una uzima wa milele. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sasa Yesu ndio mti wetu wa uzima sasa. Ndio mti wetu wa uzima ambaye tunakula na kunywa na tunapata uzima wa milele. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tushinde kama Yesu ambaye ameishi kwenye ulimwengu wa dhambi lakini alishinda dhambi. Tunatakiwa tushinde dhambi. Kama nilivyosema, dhambi inatufanya tuwe uchi. Dhambi inatufanya tuwe uchi. Lakini Yesu, Mungu aliyokava wale kwa ngozi, Yesu alikuja kuhakikisha ile dhambi ndani yetu inafutwa. Damu ya Yesu inafuta dhambi. Ndio maana tunaomba tunasema damu yako inayosafisha, inasafisha kabisa. Damu ya Yesu ilikuja ikamwagika kama yule mnyama aliyechinjwa ili wapate ngozi ya kuwafunika, ndivyo ambavyo Yesu alichinjwa, damu yake ikamwagika ili isafishe ndani. Wale walifunikwa nje, Yesu anafunika ndani. Amen. Mkimbilie Yesu asafishe ndani, maana huku nje haijalishi kitu. Ukiwa ndani safi, wewe ndio wa maana. Maana Mungu anaangalia ndani, huku nje ni binadamu, sisi tunahangaika nako. Haleluya. Na haya mambo ya kuvaa nguo yalianza baada ya ile dhambi pale. Kungekuwa hakuna dhambi, tungekuwa tuvagi nguo. Haleluya. Si ndio ilianza pale kufunikwa? Ndio kulikoanzia pale. Kabla ya hapo anasema walikuwa uchi na walikuwa hawaoni aibu. Watu walikuwa wanatembea na maisha yao, lakini dhambi ikafanya watu wakaanza kuona aibu. Dhambi inaleta aibu. Dhambi inaleta aibu. Inaleta aibu kwa watu, lakini hata kwa Mungu ni aibu. Maana mtu anaweza sijui kama umefanya dhambi usionekane uchi, lakini kwa Mungu wewe uko uchi na anakuona, unamuona aibu. Hata kama mbele ya watu mtu anacheka, lakini ndani Mungu anamuona jinsi ambavyo kumekaa hivi kuna aibu. Haleluya. Mwambie mwenzako dhambi mbaya. Mwambie dhambi mbaya. Usikubali kutembea uchi mbele za Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako usikubali kutembea uchi mbele za Mungu. Usikubali kutembea uchi mbele za Mungu. Amina. Haleluya. Unampenda Yesu jamani? Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Hebu piga makofi yanayompenda Yesu niyasikie. Makofi yanayosema ninampenda Yesu, ninampenda huyu Yesu ambaye kumbe tangu kitabu cha Mwanzo habari zake zimo mule. Haleluya. Lakini Yesu anaitwa yule uzao wa Ibrahimu, yule uzao wa Ibrahimu uliobarikiwa ule. Si ndio? Si ndio Yesu huyu ambaye ni uzao wa Ibrahimu, si ndio? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako. Toka wewe, mwambie toka.
Nami nitakufanya uwe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaani nitamlaani, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Alikuwa anazungumzia Ibrahim, ndio sema Yesu ni uzao ile baraka ya Ibrahimu. Ndio ile baraka ya Yesu ilikuwa iko pale ambayo tunaila mpaka leo. Amina. Na tutaendelea kuila. Yesu taifa kubwa. Amina. Unanielewa hapo mwana wa Mungu? Uko hapo. Kaambia nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Alimwambia wewe toka uende, talikuza jina lako huko duniani. Tunaendelea kulikuza mpaka leo, ni Yesu tu katika jina lake. Amina. Nitakuza jina lako, watakao kubarikia nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Hiyo inafanyika ifanyiki? Inafanyika ifanyiki? Kawaulize Marekani, walilaani jina lake, walifanywa nini? Amen. Ukilibariki jina la Bwana unabarikiwa, ukililaani jina la Bwana unalaaniwa. Haleluya. Kwa hiyo habari zilikuwepo tangu mwanzo, huku ukija unakuta zinaumbaumba, unapoenda huku mbele unakuta ukisoma hivyo ukaelewa, unakuja unafurahia sema ala kumbe, ala kumbe, ala. Hii Biblia sio yaani inapoanza sema kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa mambo mengi. Habari zimeanza hivyo. Pigie Mungu makofi ambaye mambo yake si mchezo. Lakini ukisoma kwenye hiyo Mwanzo 14 pale, nimalizie hapo. Mwanzo 14 anasema wakati Ibrahimu Lutu alipochukuliwa, walipoingia ile vita pale, Lutu akachukuliwa. Amina. Lutu alipochukuliwa akaja kumwambia Ibrahimu, Ibrahimu wewe ndugu yako huko ametekwa na watu wake na nini. Ibrahimu akapeleka jeshi. Sawa? Alipopeleka jeshi kule akaenda akapigana, akamchukua Lutu akarudisha. Sasa Ibrahimu aliporudi kutoka kule akiwa pamoja na watu wake, akalakiwa na wafalme, na katika wafalme waliomlaki ni mfalme aliyekuwa anaitwa Melkizedeki. Umeshamsikia Melkizedeki? Tumemsikia Melkizedeki eh? Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Sema mkate na divai. Mkate na divai. Alafu anasema naye Melkizedeki alikuwa ni kuhani mkuu, alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Sawa? Sasa hii yenyewe ilikuwa ni kukuambia habari za Yesu. Kuna mtu ameiona hiyo? Kukuambia habari za nani? Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 7 tuone hapo, alafu tuendelee na habari zingine. Mpaka hapo naamini ukisoma sasa Biblia yako usome vizuri. Unasoma ukiwa unaifuatilia kwa vizuri zaidi. Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza anasema, Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza anasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hawa wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Ujue sehemu ya 10 hapo ndio ilipoanzia, fungu la 10 ndio lilianzia hapo. Sawa? Alimgawia sehemu ya 10. Tafsiri ya jina lake kwanza, tafsiri ya jina lake Melkizedeki, tafsiri ya jina la Melkizedeki sasa. Amina. Ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo siku Ibrahimu alikutana na nani? Na Yesu. Kwa hiyo hapo tunaona na Yesu na Melkizedeki akampa mkate na divai, kama ambavyo Yesu anatupa, alichukua mkate na divai akageuza kuwa mwili na damu yake. Piga Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo habari za Yesu hazijaanza kwenye Agano Jipya. Habari za Yesu zipo tangu huko nyuma, zishaanza kutangazwa, zishaanza kusemwa. Tazama bikira atachukua mimba na tazama, zilianza kusemwa huko nyuma, zilianza kusemwa sana huko nyuma. Na hiyo ni kitabu kwenye kitabu cha Mwanzo. Ambaye amepata chochote, hebu nione mkono wake. Ambaye amepata chochote, alama kimoja viwili. Alama kimoja viwili.
Ambaye amenielewa akapata, asema nimepata kimoja viwili, kuna kitu nimejifunza hapa, kuna kitu nimekipata hapa. Haleluya, amina. Kwa hiyo huyo tunasema ni Yesu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Tumemwona kwenye mstari wa kwanza kabisa pale na wa pili mpaka wa tatu yupo habari zake. Lakini tumeona huko akisema na tumfanye mtu pale, amesema na tumfanye mtu. Mungu alikuwa anarefaa yeye Yesu na Roho Mtakatifu wamfanye mtu. Yesu alikuwa yuko pale. Lakini huku tena anasema hiyo ukishaona kumewekwa tu kwenye ibada ya Mungu anazungumzia tu wingi, ujue Yesu yumo pale. Haleluya. Lakini baada ya ile dhambi pale tunaona Mungu akasema mwanamke atakuja, uzao mwanamke utakuponda kichwa shetani. Huyo uzao mwanamke ni uzao wa Mariamu ambaye ndio Yesu tunayemzungumzia. Na hizo habari kama nilivyozieleza hapo, naamini umepata chochote ambacho kimekuwa ni kizuri kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo tuna kitabu cha Mwanzo tuko na El Roi, Mungu aonaye, na leo amekuona, ndio maana alikutoka nyumbani kwako mpaka akakuleta hapa ili uje upate jambo ambalo litakupigisha hatua moja mbele kwenye maisha yako. Amina. Tuko na Eli, sema tuko na El Roi. Sema tuko na El Roi. Sema tuko na El Roi. El Roi uzao wa mwanamke huyo. Haleluya. Lakini ni Mungu ambaye anaweza yote. Lakini El Roi maana yake ni Mungu aonaye. Nimesema Mungu anaona mambo yako yote. Anaona upweke wako, anaona kama una upweke, anaona kama una majaribu, anaona una shida gani, anaona. Sema anaona. Sema anaona. Wala uhitaji kuongea, anaona. Haleluya. Anaona. Na huyu Mungu aonaye alipomwona Hajiri alikuja akamletea suluhisho, na leo atakuletea suluhisho, maana amekuona katika jina la Yesu. Amen. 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 Lakini huyo tumesema ni El Roi, lakini kwenye Mwanzo yuko Mungu Elohim. Yuko Elohimu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu muumbaji. Umemwona Mungu muumbaji humu? Umekutana na Elohimu leo? Haleluya. Yuko pale mwanzo kabisa Elohimu, Mungu mwenye nguvu, Mungu muumbaji. Hakuna kama angekuwa hana nguvu asinge akasema na iwe ikawa. Ile na iwe ikawa ni nguvu. Amen. Ni uweza. Unaamrisha na kinakuwa. Mungu mwenye uweza wote. Umekutana naye leo katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Amen. Kwa hiyo tumekutana na El Roi, Mungu aonaye. Tumekutana na Elohim, Mungu mwenye uweza, na uweza wake uko juu yako leo kufanya jambo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mwambie Yesu, wewe ni Mungu mwenye uweza, unayeweza kuumba, unaweza kuamrisha na vikawa. Naomba uamrishe mambo yawe kwenye maisha yangu, naomba uyaumbe upya maisha yangu, na atafanya hivyo. Kama aliamrisha hiki iwe nuru ikawa nuru, iwe mwanga ikawa mianga, iwe hiki wanyama wawe wakawa, waende baharini wakaenda, alivyoamrisha vikawa, na ataamrisha kwenye maisha yako na vitakuwa leo katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele, maana haya yote ni kazi yake yeye. Amen. Lakini yuko Mungu anaitwa El Elyon. El Elyon. Sema El Elyon. Sema El Elyon. Huyu anasema ni Mungu aliye juu sana. Mungu aliye El Elyon. Tumekutana na El Elyon kwenye kitabu cha Mwanzo, tujakutana naye. Tumetoka kusoma kwenye Melkizedeki akasema kuhani wa Mungu aliye juu sana. Haleluya. Na hapa yuko Mungu aliye juu sana ambaye anaweza akafanya mambo yako yakawa juu sana. Haleluya. Zungumza na Mungu aliye juu sana ili aweke mambo yako yawe juu sana. Anaweza. Amina. Amen. Lakini leo pia kwenye kitabu cha Mwanzo unakutana na Mungu anaitwa Yehova Yire. Yehova Yire. Nani amekutana naye huyo? Katika kusoma Biblia yake kitabu cha Mwanzo, nani amekutana na Yehova Yire? Pale baada ya Ibrahimu kubarikiwa pale akasema nini? Akasemaje pale? Akasema ngoja nikusomee Yehova Yire. Sema Yehova Yire. Wanasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Umeona hiyo sehemu lakini? Uliona sehemu wakati unasoma wewe jamani? Ehe, Mwanzo 22, wakati baada ya Ibrahimu Akatoe sadaka pale na nini, akaenda. Mungu akamwambia usimnyoshee mwanao, geuka nyuma utaona mwana kondoo. Ibrahim akageuka nyuma akakuta mwana kondoo, akamchukua yule mwana kondoo, akamwambia sasa chinja huyo, achana habari za Isaka. Huyu Isaka nenda kaishi naye tu. Amina. Asema basi mstari wa 13, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanaye. Mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya! Kwa hiyo Yehova Yire ni Mungu mtoaji. Amina. Amen. Kwa hiyo mahali hapa utapata uponyaji wako. Hata hapa Yehova Yire yupo. Haleluya. Haleluya. Huyu Yehova Yire ambaye ni mtoaji atakupa leo, atatoa vitu kama alivyompa Ibrahimu mwana kondoo badala ya Isaka, ndivyo ambavyo atakupa uzima badala ya ugonjwa, atakupa faida badala ya hasara, atakupa amani badala ya huzuni. Ni Mungu ana substitute, ana substitute. Haleluya. Mwambie Mungu, fanya substitution, ondoa haya mabaya kwenye maisha yangu, niletee mazuri, na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Amen. Sema Yehova Yire. Sema Yehova Yire. Haleluya. Nimekutajia wangapi mpaka hapo? Nimekutajia wangapi? Nimekwambia Elohim tumekutana naye huko. El Elyon tumekutana naye huko. Yehova Yire tumekutana naye huko, si ndio? Elroi, Mungu aonaye, tumekutana naye huko. Elroi, sema Elroi. Sema Elroi. Tena mchungaji alitufundisha siku moja sana habari za Elroi, unazikumbuka? Kitabu cha Mwanzo 16. Mwanzo 16 mstari wa 11 anasema malaika wa Bwana, Mwanzo 16:11 anasema malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nao utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Sema Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Tuko na Mungu anayesikia. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu yake, na watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yake. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema hata hapa nimemwona Mungu anionaye. Haleluya. Kuna mtu amemwona Mungu amuonaye hapa? Kuna mtu Mungu amemuona leo? Kuna mtu Mungu amemuona leo? Kuna mtu Mungu amemuona? Amen. Mungu amekuona na Mungu ataendelea kukuona katika jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo tumemwona Elroi, lakini tumemwona Elohim, Elshadai. Hata Elshadai yupo, Mungu mtoaji. Elshadai yupo, Mungu mtoshelevu. Ukimwangalia hapo anasema kwenye kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema Ibrahimu alipokuwa mtu miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu na utakuwa mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Nitakuzidisha sana sana sana. Yesu ndiye anayetuzidisha sana sana. Na leo yuko tayari kumzidisha mtu sana sana. Amina. Amen. Nafikiri kwa leo inatosha kwa kitabu cha Mwanzo. Umepata chochote kwenye kitabu cha Mwanzo? Umekifurahi kitabu cha Mwanzo? Najua hatujakimaliza wengine, lakini tukikimaliza utapata uroda zaidi, utakienjoy zaidi. Amina. Haleluya. Na unapokisoma kuna maombi mengi sana ukiwa kumwambia Mungu, naomba kama ulivyofanya hapa, fanya na kwangu. Kama ulivyotenda hivi, tenda na kwangu. Kama ulivyofanya hivi, fanya na kwangu. Unaposoma unapata maombi mengi sana, na Mungu ambaye anaangalia neno lake ili alitimize, akiona hayo maombi yako anayapiga tiki tu, anayatimiza, anayatimiza, anayatimiza. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Mwambie Yesu ninakupenda, asante sana Yesu. Mwambie Yesu maneno mazuri mazuri. Hebu mwambie Yesu maneno mazuri mazuri. Huyu Yesu ambaye aliweza kuonekana tangu kitabu cha Mwanzo, ambaye alikubali haya mambo yote haya kwa ajili ya sisi. Haleluya. Hebu mwambie Yesu maneno mazuri mazuri ambayo yanatoka ndani ya moyo wako kabisa, ndani ya kilindi cha moyo wako, ukimwambia jinsi unavyompenda, jinsi ambavyo unavyosikia habari zake hizi unafurahi, unasikia mwili wako hata unasisimka, unasema kwa kweli Yesu, hivi kweli haya mambo jamani uliyafanya yote kwa ajili yangu mimi, ili mimi nisipotee kweli. Yaani kumwambia maneno, yani mtafakari jinsi ambavyo amekubali mambo mengi hayo, ameanza hayo mambo, jinsi ambavyo anafanya mambo yake. Hebu mwambie umeshasikia mengi sana, na hata kwenye maisha yako amefanya mengi sana, alishafanya, anafanya na ataendelea Kwa kweli nilibarikiwa sana. Mwambie, ongea naye kama unaongea na rafiki yako, maana Yesu ni rafiki. Ongea naye kama unaongea na Mungu wako. Ongea naye kwa lugha ile ambayo unafurahia kuongea naye. Mwambie tu Yesu maneno yako mazuri mazuri, maneno mazuri mazuri hayo. Kama huna maneno mengi mazuri, mwambie tu basi Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Hiyo inatosha tu kuburudika moyo wake. Yesu nakupenda, asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Umefanya mambo mengi kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya kanisa, kwenye maisha ya ndugu zangu, rafiki. Umefanya mengi. Ninakuona wazi wazi ukifanya mambo hayo. Na ninapoona mambo yako kwa kweli ninazidi kukupenda. Ninazidi kukupenda maana naona jinsi ulivyokuwa na ukuu na mambo yako yasivyokuwa ya kawaida. Ninazidi kukufurahia kila siku. Nazidi kufurahia kila itwapo leo na kufurahia. Maana ninaona jinsi ninaendelea kuona ukuu wako. Ninaendelea kuliona lile neno ambalo linasema linavyozidi kuwa wazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Mwambie Yesu hayo maneno mazuri, mwambie hayo maneno mazuri kabisa, naye anafurahi kabisa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Amen. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako uko kwenye ulimwengu wa dhambi, usishindwe na dhambi. Hiyo pointi ya msingi uondoke nayo leo. Tunaishi kwenye ulimwengu wa dhambi, lakini tusishindwe na dhambi. Amina. Dhambi ikikulemea, wahi haraka kwa Bwana, tubu haraka haraka ili mambo yetu yaendelee kuwa vizuri katika jina la Yesu. Amen. Sasa leo kwa namna pekee sana maombi ambayo tumeelekezwa kuyafanya ni kuomba kwa ajili ya kuna watu wengi wana, kama nilivyosema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu ni Mungu mwenye huruma. Sema ni Mungu mwenye huruma. Alafu ni Mungu mwenye upendo sana. Sema mwenye upendo sana. Sema mwenye upendo sana. Ukijua kama Mungu ana upendo, nilikwambia kosa la Adam na Eva ilikuwa ni kufa. Adhabu yao ilikuwa ni kifo. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Lakini Mungu alikubali mwanae apate hayo mauti ili sisi tupate mauti, si ndio? Lakini hata ukiangalia Kaini na Abeli, kwa kosa la Kaini kumuua Abeli, adhabu yake ilikuwa ni nini? Adhabu yake ilikuwa anataka kufanya nini? Afe, si ndio? Lakini bado Mungu alimwekea cover, akamwachilia aende huko, lakini alipomwachilia bado akamwambia Mungu, sasa umeniachilia huku, hao watu wataniua, itakuwaje? Mungu akaweka pale, akasema atakayemuua Kaini kisasi kitamrudia mara saba, si ndio? Bado alimprotect yule mwanadamu. Mungu anatupenda pamoja na kama tunaharibu, lakini bado anatupenda. Lakini katika kuharibu huko tunaishia kupata adhabu. Amina. Amen. Ingawa hatekelezi ile hukumu halisi, lakini kuna mambo yetu mengine yanakufa kiukweli. Yanakufa kiukweli. Haleluya. Na adhabu zinapatikana. Ndio maana Adamu na Eva hawakufa, lakini waliishia kupata punishment. Walikuwa punished yani. Utatoka jasho, utazaa kwa uchungu, mambo yako yatakuwa hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo kuna sehemu, kuna mambo mengi yanaendelea kwenye maisha yetu ambayo yamesababishwa na usi, uki, uta. Haleluya. Kuna mambo mengi kwenye maisha yetu yanaendelea ambayo yamesababishwa na sisi, ile hiyo ukila tunda la mti huu. Anasema usile tunda la mti huu. Ukila tunda la mti huu utakufa. Hapo sasa ile agizo, unajua ile agizo alipewa Adamu. Hakupewa Eva. Alipewa Adamu. Na ndio maana ukija sura ya 3 Mungu anakuambia Adamu, nilikwambia. Hakusema niliwaambia, alisema nilikwambia usi. Kwa hiyo dhambi ni binafsi. Haina wingi. Hakuna wingi pale. Haleluya. Ukiweka wingi unajifariji. Usi, hakusema msi. Alisema usi, usile, ukila utakufa. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea kwenye maisha yetu ambayo hata hatujui, kumbe kuna sehemu ilitakiwa usi uka. Amina. Baada ya uka mambo yanaanza kufa. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine yako kwenye maisha. Magonjwa yako kwenye maisha ni kwa sababu kuna sehemu tulifanya nini? Tuli. Sema tuli. Sema tuli. Kuna sehemu ambayo hatuku, alafu sisi tukafanya nini? Tuka. Hatukutakiwa tufanye, Ikawa hasara, ikawa mambo, unaona mambo hayaendi. Kumbe kuna sehemu tu ushalikoroga na Mungu. Amina. Kumbe kuna sehemu umepakoroga. Inaweza kuwa kisehemu kidogo tu. Mungu hajui udogo na ukubwa, anajua umeshanikoroga. Maana Mungu anataka wakati wote sisi na yeye tupatane. Amina. Mambo yetu yaende sawa sawa. Kuna mtu mmoja alitutolea mfano akasema, kuna mtu alisema alienda, alikufa akaenda mbinguni, alipofika mbinguni akaulizwa, akakuta ukifika kule akakuta kitabu chake kina mambo yake mengi. Sasa kati ya makosa yake aliyokutana nayo, sema kati ya makosa yake, huyu alikuwa ni mwanamke, sema mwanamke, sema mwanamke, alafu mke wa mtu, sema mke wa mtu. Amen, wake za watu tulioko hapa. Haleluya. Alikuwa mwanamke, mke wa mtu. Sasa anakuta na anasomewa mashtaka yake pale. Kati ya shtaka ambalo yaani aliishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, lakini alikuta na shtaka moja ambalo hata mwenyewe lilimshangaa. Akaonyeshwa picha akiwa anaenda, alikuwa anafua nguo za mume wake, akakutana na hela kule. Alipokutana na zile hela kwenye mfuko wa mume wake, akazichukua zile hela. Alipozichukua zile hela akafika nyumbani na hakuna chakula, ngoja nikanunulie nazo chakula. Akaenda kununua nazo chakula, alafu aliporudi akamwambia mume wake kwamba nikuta hela kwenye mfuko wa suruali yako, akauchuna, akaendelea na maisha yake, hakusema chochote. Wakati tunakutana hela kwenye mfuko ya mume wetu tunazichukua tusemi. Kama umenyosha mkono, mara ngapi unafua nguo unakuta kule shilingi, unasema bwana umenitokea. Amen. Ni kukuonyesha tu kwamba kuna vikosa vidogo vidogo ambavyo unaona kama havina maana, lakini kwa Mungu tunasema. Haleluya. Haleluya. Kumbe ukikuta hela unatakiwa umpelekee mwenyewe. Mume wangu, nimekuta kuna hela kwenye mfuko wako, hii hapa hela yako. Alafu kisha mwambie, alafu naiomba, naomba unisaidie hela, nina mahitaji. Wakati wengine ndio wanasema ndio kibubu kinajaa. Na hivyo ambapo wanaume wamebarikiwa kusahau hela kwenye mifuko ya suruali. Kina mama wewe. Hii ni kusema kwamba kuna makosa madogo madogo ambayo tunaweza tukawa tunafanya afu tunayachukulia ni kawaida, tunachukulia poa. Lakini kumbe kuna yana athari kwenye eneo moja ama lingine la maisha yetu bila sisi kujua. Amina. Sasa leo Mungu anataka tufanye maombi hayo, tukimwambia Mungu tunaomba utusamehe kwa sehemu yoyote ile ambayo tumefanya, tumekukosea, tumefanya isivyo kwa kujua ama kutokujua. Alafu hiyo sehemu imesababisha matatizo kwenye maisha yetu, imesababisha matatizo ya aina moja au nyingine kwenye maisha yetu. Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe, na tutaona hayo mambo yote yakiisha. Haleluya. Kama ni ugonjwa ulikuwa umeingia kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi, alafu haukujua kama ile dhambi ulifanya, labda umeisahau hata kuitubia. Maanake wakati mwingine unatubu alafu unasahau na unasahau zingine, labda umesahau, alafu kumbe ile dhambi ikawa ndio inakula sehemu, inakula afya yako, inakula biashara yako, inakula ndoa yako, inakula mahusiano yako, inakula huduma yako, inakula tu, na wewe haujui kama nini kuna dhambi inakula. Leo tunaenda kumwomba Mungu hizi dhambi zote atuhurumie, atusamehe. Huyu Baba mwenye upendo ambaye hakumuua Adamu na Eva wala hakumuua Kaini, aliwasamehe bure, na sisi atuhurumie, atusamehe, ili chochote ambacho kibaya kinaendelea kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi kiishe, tuanze kuishi maisha ya uhuru katika jina la Yesu. Uko tayari kwa hayo? Basi tusimame ili tuweze kuingia kwenye maombi hayo. Ukijiandaa kabisa, uachilie moyo wako kabisa kwa Mungu, umwambie Mungu, nina surrender kabisa, mimi sijifahamu, lakini wewe Mungu unanifahamu sana. Kama ambavyo tumesema wewe ni Mungu uonaye, unaona maisha yangu yote kuanzia ninazaliwa mpaka leo, unayajua na umeyaona na unayaona yalivyo. Mimi sijui, labda kuna pengine nishasahau kabisa. Mungu, naomba leo upite kote kuanzia mwanzo wa utoto wangu mpaka hapa nilikofika, ukapite ukisafisha kwa damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika ili kuficha uchi wa dhambi, ile damu ipite ikisafisha na kuangalia kote, tuweze kupata msamaha wa dhambi, na tutaona maisha yetu yakiachiliwa, yakifunguka, na tutakwenda kuona uhuru mkubwa kwenye maisha katika jina la Yesu. Amen.
Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe
Vya Adamu, ambapo vizazi vya Adamu nitavisoma haraka haraka, utavisikiliza, utakwenda kusikiliza wakati unajiandaa Mungu kuleta pumziko kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kuleta pumziko kwenye maisha yako. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5, na hiki ni vizazi vya Adamu, ambapo anasema Adamu alimzaa Seti, Seti akamzaa Enoshi, Enoshi akamzaa Kenani, Kenani akamzaa Mahalalel, Mahalalel akamzaa Yaredi, Yaredi akamzaa Henoko, Henoko akamzaa Methusela, Methusela akamzaa Lameki, Lameki akamzaa Nuhu. Haya ni majina ya kizazi cha Adamu, lakini haya majina yana maana yakiwa yanamtambulisha ujio wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ukienda kusoma maana ya Adamu utakuta maana yake ni mtu. Ukienda kusoma maana ya Seti utakuta aliyeteuliwa. Ukienda kusoma maana ya Enoshi utakuta maana yake ni kufa. Ukienda kusoma maana ya Kenani utakuta maana yake ni huzuni. Ukienda kusoma maana ya Mahalaleli unasema ni Mungu mbarikiwa. Ukisoma kitabu maana ya neno Yaredi utakuta anasema atashuka, maana yake atashuka. Maana ukienda pale Yaredi akamzaa Enoko, Enoko maana yake kufundisha. Enoko akamzaa Methusela, Methusela maana yake kifo chake kitaleta. Methusela akamzaa Lameki, ambao kwa Kiingereza wanasema lamenti, maana yake kukata tamaa. Alafu akamzaa Nuhu, Nuhu maana yake pumziko. Ukiunganisha yale majina yote ya uzao wa kizazi cha Adamu, inasema mtu aliyeteuliwa kufa kwa huzuni, Mungu mbarikiwa atashuka kufundisha na kifo chake kitaleta kukata tamaa, pumziko. Ukiunganisha hapo ni ujio wa Yesu Kristo ambao unawekwa pale. Huyu Mungu mtu atakuja kama mtu, ataishi kwa atakufa kwa huzuni, lakini atashuka, atafundisha na kifo chake kitaleta kukata tamaa, pumziko. Haleluya. Mungu anataka kuleta pumziko. Ndio maana ukisoma pale Nuhu anasema Lameki akamzaa Nuhu, na huyu Nuhu anasema ndiye atakayetufariji katika taabu zetu. Na leo Mungu anataka kwenda kuleta faraja, na faraja hiyo ni kwa kuondoa kila makosa, kila dhambi kwenye maisha yetu. Yesu amekuja kama mtu, ameshuka na akafa kwa huzuni, na lakini aliachilia mafundisho yake, na kifo chake kimeleta mwisho wa maisha ya kukata tamaa, kimeleta pumziko kwenye maisha. Haleluya. Haleluya. Basi andaa moyo wako kabisa kwa ajili ya kupokea hiyo neema ya ajabu kabisa ya Mungu, neema ya msamaha ambayo inakwenda kuondoa kila kukata tamaa na inaenda kuleta pumziko kwenye maisha yetu. Haleluya.
Baba, tunakiri kwamba wewe ni Mungu, umejaa neema, umejaa rehema, umejaa huruma, umejaa msamaha. Tuko mbele zako Mungu mwenye huruma, tuko mbele zako uliye mwingi wa rehema, nasi tunakiri kwamba na tunatambua kwamba tu wenye dhambi, tumekosa, tumetenda dhambi, tumefanya yaliyo maovu machoni pako, na tumekimbilia kwako tupate pumziko. Tumekimbilia kwako tupate pumziko kutoka katika mahangaiko na taabu za dhambi na madhara ya dhambi. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba utusikie na tunaomba uturehemu, tunaomba utupokee. Sema ee Mungu unirehemu. Sema ee Mungu unirehemu, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, unisamehe makosa yangu, unisamehe uovu wangu. Nimekuja kwako, nimekuja kwako, mimi niliye na dhambi, nimetenda dhambi, nimefanya maovu, nimefanya makosa, nimefanya makosa. Dhambi zangu zijapokuwa nyingi sana, dhambi zangu zinapokuwa nyekundu sana, ninaamini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kuoshwa kwa damu ya Yesu, kwa kutakaswa na Roho Mtakatifu na kwa njia ya neno tulilolisikia, ninaamini zitakuwa nyeupe kuliko theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu, zitakuwa kama sufu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, uniondolee dhambi, uniondolee hatia, hatia ya makosa, hatia ya dhambi. Ninatubu mbele zako, Ninaungama mbele zako, ninakiri kwamba nimefanya maovu, nimefanya maovu kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kukusudia, pasipokusudia. Roho Mtakatifu, naomba unitakase, naomba unioshe. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unitakase. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unitakase, unitakase. Takasa nafsi yangu, takasa moyo wangu, takasa hisia zangu, takasa maneno yangu, takasa matendo yangu, takasa matendo yangu, takasa nia zangu, takasa nia zangu, takasa mipango yangu, takasa njia zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu uliye hai, tangu mwanzo, tangu mwanzo umekuwako, umesamehe dhambi, na hata sasa unasamehe dhambi, unasamehe uovu, unasamehe makosa. Ninaomba Bwana unitakase tena, unioshe tena, unisafishe tena, unifanye mweupe, unifanye mweupe, nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu iwe safi, iwe nyeupe. Asante Mungu, asante Mungu. Pokea dhambi zangu, pokea maovu yangu, pokea makosa yangu, uniweke huru, uniweke huru, uniweke huru, uniweke huru, uniweke huru, uniweke huru, unitenganishe na nguvu ya dhambi, nguvu ya uovu, nguvu ya makosa, unitenganishe na nguvu ya dhambi, nguvu ya uasi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ondoa ndani yangu roho ya uasi, ondoa ndani yangu, ondoa ndani yangu kupenda dhambi, ondoa ndani yangu kupenda dhambi, ondoa ndani yangu, ondoa ndani yangu kutamani dhambi, ondoa ndani yangu tamaa mbaya, mawazo mabaya, ondoa ndani yangu mipango mibaya, ondoa ndani yangu chochote kinachonipeleka kutenda dhambi, kufanya makosa, kufanya maovu, ondoa ndani yangu, ondoa ndani yangu, ondoa ndani yangu ile nguvu ya uasi, ile nguvu ya dhambi, ile nguvu ya uovu, unitenganishe nayo, unitenganishe nayo, uniachilie kabisa mazoea ya dhambi, mazoea ya dhambi uyaondoe ndani yangu, zile dhambi na yale makosa niliyoyazoea nikayafanya ya kawaida, leo ninayakiri mbele zako, ninayakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa hayo makosa, hiyo dhambi na huo uovu, ninaukataa, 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 ninaukataa. Na kila roho, kila roho ya uovu, kila roho ya uasi, kila roho ya makosa iliyo ndani yangu, iliyo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unitenganishe na hiyo roho. Na wewe roho, toka kwenye maisha yangu, roho ya dhambi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mawazo yangu, toka kwenye mipango yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante kwa rehema, asante kwa msamaha, asante kwa msamaha, asante kwa msamaha, asante kwa msamaha. Ulipowahurumia uliwaponya, ulipowahurumia uliwasamehe, ulipowahurumia uliwakumbuka, ulipowahurumia watu wako uliwaponya. Na mimi leo umenikumbuka, ninakubali kupona kwangu katika jina la Yesu. Asante Baba, asante kwa kuniponya, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunifungua, asante kwa kuniweka huru, asante kwa kunikomboa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Karibu ndani yangu Roho Mtakatifu, uchukue nafasi yako, uchukue nafasi yako ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, nifanyike hekalu, hekalu lako, hekalu la Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, giza na nguvu za giza havina nafasi kwenye moyo wangu, kwenye hisia zangu, kwenye matamanio yangu, kwenye mipango yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakubali, ninakubali kufanyika upya.
Ninakubali kupokea upya, upya wa moyo, upya wa nafsi, upya wa mawazo, upya wa hisia, upya wa mtizamo kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu, asante Yesu. Ninapokea uzima, ninapokea uzima, ninapokea uzima, ninapokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwako umenisamehe, kwako umenirehemu, kwako umenitakasa, kwako umenisafisha, kwako umenitenganisha na kila uovu na kila giza na nguvu za giza. Ninaamini ya kwamba Bwana umeniponya, Bwana umeniponya, Bwana umeniponya, Bwana umeniponya, na Bwana utaendelea kuniponya, utaendelea kuniponya, utaendelea kuniponya. Asante kwa msamaha wako, asante kwa kunitakasa, asante kwa kunitakasa. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Asante kwa kunitakasa, asante kwa kuniosha, asante kwa kunisafisha, na asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya. Umeponya mawazo yangu, umeponya hisia zangu, umeponya mipango yangu, umeponya kila eneo. Ninakushukuru sana, ninakushukuru sana, ninakushukuru sana, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kunifanya upya, asante kwa kunifanya mpya, asante. Ninapokea upya wako, ninapokea uponyaji wako, ninapokea. Pokea sasa huo uponyaji, pokea uponyaji kwenye kila eneo, kwenye mahusiano yako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye afya yako, kwenye nafsi yako. Anza kupokea uponyaji, anza kupona, anza kukiri uponyaji, anza kukiri uzima, anza kukiri uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kukumbuka ya kwamba mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye, mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye, na kila atakayelitia jina la Yesu ataponywa, ataponywa, ataponywa. Na kwa njia ya msamaha na kwa njia ya ondoleo la dhambi unaponya, unaponya. Tumepona, nimepona, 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 nimefunguliwa, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru. Endelea kukiri uzima, endelea kukiri uponyaji, endelea kukiri uponyaji. Kiri mabadiliko, kiri mabadiliko, kiri utakaso, kiri utakaso, kiri utakaso kwenye familia yako, kiri utakaso, kiri uzima, kiri uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Acha mvua ya damu ya Yesu ikunyeshee, acha mvua ya damu ya Yesu, na ita mvua ya damu ya Yesu, ita mvua ya damu ya Yesu, matone ya damu ya Yesu yanyeshee maisha yako, matone ya damu ya Yesu yanyeshee maisha yako, yanyeshee roho yako, yanyeshee roho yako, yanyeshee ndoa yako, yanyeshee kazi yako, yanyeshee biashara yako, yanyeshee uchumi wako, yanyeshee masomo yako, yanyeshee huduma yako. Matone ya damu ya Yesu, matone ya damu ya Yesu, matone ya damu ya Yesu yalete pumziko, yalete pumziko, yalete pumziko, yalete pumziko, yalete pumziko. Endelea kuita, endelea kuita hiyo damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna uweza, kuna uweza. Ita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Inaponya, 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 inaponya damu ya Yesu, inaponya, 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 inaponya damu ya Yesu, inaponya, inaponya, inaponya. Endelea kupokea, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu kila mahali, endelea kuita, endelea kuita damu ya Yesu, inaponya, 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 inaponya. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita popote ulipo, hata unayekusikiliza, Ukapone, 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 ukapone katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Inaponya ndoa yako, inaponya, inaponya uzao wako, inaponya, inaponya uzao wako, inaponya ndoa yako, inaponya biashara yako, inaponya kazi yako, inaponya huduma yako, inaponya huduma yako, inaponya karama, inaponya kipawa, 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 kipawa. Hiyo damu inanyesha, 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 inamwagika, inamwagika, inamwagika. Mafuriko ya damu ya Yesu kwenye eneo lako, kwenye eneo lako, kwenye eneo lako, kwenye eneo lako, kwenye eneo lako. Riaka pa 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 pa. Riandara riaka saka poposeka. Matone ya damu ya Yesu, matone ya damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo inamwaga kwenye anga, kwenye anga la nyumba yako, kwenye anga la kazi yako, kwenye anga la mahali hapa, kwenye anga popote pale ulipo, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye roho yako, hiyo damu inapita, mapepo wanapigwa, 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 majini wanapigwa, majini wanapigwa. Piga hao majini kwa damu ya Yesu Kristo, piga hao majini wanaokutesa, hao majini wanaokutesa. Yesu ni yeye yule tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu mwanzo hata sasa, tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu alipoumbwa amekuwako kabla ya ulimwengu huu. Yesu amekuwako, Yesu amekuwako, Yesu amekuwako, Yesu amekuwako. Mwite, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza wako, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unapita moto, unapita moto, unapita moto. Fire inapita, fire inapita, fire, fire inapita, fire inapita, fire inapita, fire inapita, fire inapita. Uchawi unateketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, damu ya Yesu. Uchawi unateketea, uganga unateketea, majini wanateketea, majini wanateketea kwa watoto wako, kwa watoto wako, wamekamata watoto wako, wamekamata watoto wako, hao majini, hao majini waliokamata watoto wako, waliokamata ndoa yako, wamekamata ndoa yako, achia ndoa yako inapona, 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 inapona. Moto unapita kila mahali, naona moto, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, wanaanguka hizo hirizi, huo uganga, huo uganga, hayo matego, hayo tego, tego linateguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hao majini walioshika hatua zako, wameshika, wameshika, wameshika hatua zako, miguu yako inaumwa, hatua zako zinaumwa. Sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo unapona, unapona, unapona hatua zako, unapona hatua zako, unapona hatua zako, unapona hatua zako, unapona, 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 unapona kwa jina la Yesu Kristo. Oh, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu Kristo, endelea kuita damu ya Yesu Kristo, endelea kuita damu ya Yesu Kristo, endelea kuita, endelea kuita, hata kama ni laana, hata kama ni laana, endelea kuita damu ya Yesu Kristo, endelea kuita damu ya Yesu Kristo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu. Piga, piga mawakala wa shetani, piga, piga kila wakala wa shetani, piga, piga kila wakala wa shetani, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga wakala wa shetani popote alipo kwenye maisha yako, piga mawakala, piga, piga kila wakala wa shetani, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga hao mawakala popote walipo, kila wakala wa shetani kwenye maisha yako, peleka moto, peleka damu ya Yesu Kristo, teketeza, teketeza wanaohujumu kazi yako, wameahidi kukuua, piga, piga hiyo roho ya kifo, kwa roho ya kifo kwenye familia yako, piga roho ya kifo, piga roho ya mauti, piga mauti, piga kifo, piga mauti, piga kifo, piga mauti, piga kifo, piga mauti, piga kifo, piga kifo, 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 piga, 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 piga kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa baba yako, kwa mama yako, kaka yako, dada yako, mjomba wako, shangazi yako, piga, piga hizo roho za kifo, piga roho ya kifo mahali popote hiyo roho inakufuatilia, roho za ufuatiliaji, wale wanaokufuatilia, wanaokufuatilia, ile roho, roho za kuua, roho za Watoto wako, dhidi ya ndoa yako, dhidi ya kazi yako. Wameshika karama yako, wameshika nyota yako. Piga uchawi wa nyota, piga, piga, piga uchawi, piga uchawi, piga uchawi wa nyota, piga uganga, uganga wa nyota kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Piga, piga, piga sasa, piga, piga roho, piga hizo roho za uganga, uganga wa nyota, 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 kila uganga wa nyota, kila uganga wa nyota. Reka pa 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 pa, reka pa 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 pa. Kila hirizi, popote palipo na hirizi, kuna hirizi imewekwa mahali inafanya kazi kinyume chako. Piga hirizi, piga hirizi, piga mazinduko, piga matambiko, piga hizo hirizi, piga hirizi zao, piga, piga hirizi zao zinazokutesa. Kila hirizi aliyoivaa inakutesa ofisini, inakutesa kazini kwako, inakutesa mtaani kwako. Hiyo hirizi aliyovaa inaachilia mashambulizi kwako, inaachilia mashambulizi kwa watoto wako, inawafuata shuleni. Piga, piga hirizi yoyote, piga hirizi yoyote, hirizi yoyote ya kipepo, hirizi yoyote ya kipepo, popote ilipo, popote ilipo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha hirizi zao, sambaratisha, sambaratisha hirizi zao, sambaratisha hirizi walizovaa. Wanakupiga kwenye biashara, wanakushinda kwenye biashara, wamechukua wateja wako kwa sababu ya hirizi walizovaa. Piga, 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 piga. Piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga hizo hirizi leo, piga kwa damu ya Yesu, piga kila hirizi, kila hirizi inayokutesa, haijalishi imevaliwa na nani, haijalishi nani anayo, haijalishi imewekwa wapi, haijalishi imewekwa wapi, hiyo hirizi leo tunaiteketeza. Teketeza hirizi, teketeza hirizi zao, hizo hirizi za kichawi, hirizi za kiganga, piga, piga, piga hao majini wa kiganga, hao majini wa hirizi, ba, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, kwa damu. Mungu anaponya, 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 anaponya kila roho ya nyoka. Piga hao majoka, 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 piga hao majoka. Mwambie Mungu afichue, afichue, aendelee kufichua, aendelee kufichua wale watesi, aendelee kuwafichua, ambie afichue, ambie afichue, fichua, fichua wanaojificha nyumbani kwako, wamejificha kazini, wamejificha kanisani, popote walikojificha watesi wako, au mapepo, au majini, au mawakala wa shetani, piga, fichua, piga, fichua, piga, fichua, piga, lipua, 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 lipua mipango yao, fichua, lipua, walipue, walipue, walipue kwa moto, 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 pa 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 pa, moto unawaka, moto unawaka, popote walipo, wako mbali, wako mita, wako kilomita, wako mikoani, popote walipo, popote hizo hirizi zilipo, popote, piga hizo madhabahu zao, piga, piga madhabahu, madhabahu za magonjwa, piga madhabahu za mateso, kila madhabahu inayoleta mateso, peleka damu ya Yesu, mwaga, mwaga damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu, haijalishi iko wapi, haijalishi iko wapi, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, peleka damu ya Yesu, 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 karibu kwa damu ya Yesu Kristo, karibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunasema Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, angusha, angusha, Yesu tu anawaangusha. Hii ndio siku, hii ndio siku, na huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, huyu ndiye Mungu tuliyemngoja, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Amekuja na wokovu wake, amekuja na uponyaji wake, amekuja na ukombozi wake, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Mungu ni Mungu aliye hai na ni Mungu anayefanya. Utakuja tena, tutakuwekea mkono, tukakuwekea mkono, nguvu za Mungu zitaendelea kuponya, nguvu za Mungu zitaendelea kufungua, na nguvu za Mungu zitaendelea kubariki maisha yako. Popote ulipo, kwa imani, mkono wa Mungu utakufikia huko uliko, na wewe uliyeko mahali hapa pia kwa imani, mkono wa Mungu utakuja juu yako. Haleluya. Naomba wahudumu mtusaidie kupanga watu kwenye foleni, alafu mtakuja hapa, tutawawekea mikono Yesu atawaponya, ataendelea kuwaponya, ataendelea kuwafungua, ataendelea kuwaweka huru.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema maishani mwangu, inanena mema maishani mwangu. Damu ya Yesu, damu mema maishani. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu inanena mema, inanena mema.
Mida kama saa 10 nilienda kusaga Mji Mwema. Sasa niko njiani namwambia Mungu, Mungu leo naumwa. Unajua kabisa wewe ndio uniomba, unajua hali ninayoipitia. Kifua kimenibana. Nikitoa hela ndani lazima ninunue dawa, hela itakuwa haitoshi kwa ajili ya matumizi ya kesho. Naomba umtumie mtu anipatie pesa nikanunue dawa au uniponye wewe. Basi nikamaliza ile mawazo yangu yakaisha, najiongelesha ndani kwa ndani. Basi nikashuka nikasaga. Wakati narudi tena napandisha pale sheli ya Mji Mwema, nikamwambia tena Mungu, nikamwambia hivyo, Mungu naomba uniponye. Kama unataka uniponye bila kutumia dawa wewe unaweza, lakini mimi naomba mtu asababishie mtu. Basi nikarudi nyumbani bila kama saa 11. Nimefika tu nyumbani, nikuja kijana wangu yule kuona kuna bahasha yako hapa ndani. Nikamwambia kanipa, nani kanipa ile bahasha? Nikaifungua hivi, nikakuta ile hela. Kwa kweli nikapiga magoti pale pale, nikamwambia Mungu, umemtumia mtu wa kunigusa mimi, naenda kununua dawa. Ile dawa nitakayokununua iniponye haraka. Nikamshukuru Mungu sana kwa kunifanyia muujiza wa jana. Nikapata dawa nikanywa, ninaendelea vizuri, nimepona. Mungu ambariki huyo mtu aliyomtumia Mungu. Ni Yesu tu anayenishindia maishani mwangu. Asante.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu anayejibu maombi, anajibu kwa wakati, amejibu kwa wakati. Haleluya. Karibu mtu mwingine mwenye ushuhuda.
Naitwa Asteria Tomasi. Napenda kumshukuru Mungu. Yaani jana nilivyoamka nilikuwa siko vizuri, lakini leo nimekuja mahali hapa nimepona uponaji. Namshukuru Bwana Yesu ameniponya.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mengi kwa